Ninaona watesi wako wanapigwa.
Amen.
Ninaona maadui zako wanapigwa.
Amen.
Waliokudharau wanapigwa.
Ndio.
Wale ambao hawataki mafanikio yako, mafanikio yako yanaonekana.
Ndio.
Ninasema watesi wako wanapigwa.
Amen.
Unapokuja kwa kuhani wanashambuliwa.
Ndio.
Hebu washambulie, shambulia, shambulia, shambulia. Sema na washambulia leo. Nimekuja kwa kuhani, nimekuja kwenye madhabahu. Hakuna ukoma wa kijijini, magonjwa ya kijijini hakuna, hakuna kifungo cha kijijini. Unaofuatilia uchumi wako, unaofuatilia watoto wako, unaofuatilia kazi yako, Yesu anatenda wakati huu. Ni wakati wako wa kipekee, ni wakati wako wa baraka. Ninaona ushindi kwako. Hakuna ukoma utakaoonekana, ukoma wa kutokuzaa, ukoma wa kutokuolewa, wa kijijini. Nasema leo unamalizwa. Mwambie Yesu, nimetii sauti yako, nami nimekuja kujionyesha kwa kuhani, nimekuja kujionyesha kwa kuhani. Ninatakasika leo, ninafunguliwa leo, ninapata upenyo leo, ninabarikiwa leo, ninapata kibali leo. Watesi wangu wanashindwa, maadui zangu wanashindwa, wanaonifuatilia wanashindwa, waliotumwa wanashindwa. Washa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona hatua iliyo njema, ninaona hatua ya baraka kwako, ninaona nguvu ya baraka kwako, ninaona mema ya baraka kwako. Endelea kuomba wakati huu, endelea kuomba wakati huu. Washa moto, washa moto, piga ukoma wa kijijini, huo ukoma wa kijijini ambao umesimama kwa ajili ya kufuatilia watoto wako, kufuatilia maisha yako, kuleta magonjwa. Piga ukoma huo, mwambie Yesu, nimekuja kwa kuhani leo, natakasika leo, ninatakasika leo, ninafunguliwa leo, ninapokea uponyaji wangu, ninapokea uzima wangu. Tumbo lako linazaa, watoto wako wanafunguliwa, uchumi wako unaibarikiwa, watoto wako wanainuliwa. Ninaona kibali kwako, ninaona mema kwako. Mwambie Yesu, wale wenye ukoma waliotoka kijijini, Yesu uliwaelekeza waende kwa kuhani, wakajionyeshe kwa kuhani, na walipoenda walitakasika. Mwambie Yesu, asante, leo natakasika kwenye afya yangu, natakasika kiuchumi, natakasika kwenye ndoa, natakasika kwenye ndoto. Ninaona roho ya utakaso hapa, ninaona kuna hatua kubwa hapa, ninaona kuna ufungulivu mkubwa hapa, kwa sababu madhabahu ya kikuhani inatenda kitu kwako, inatenda kitu kwako. Ninaona mashetani yanapigwa, ninaona wachawi wanapigwa, wanaokufuatilia wanapigwa. Yes, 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 yes. Piga, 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 piga. Yesu anakutendea wakati na saa hii. Ni wakati wako wa kutakasika, ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa baraka, ni wakati wako wa mema. Endelea kuomba wakati huu. Ninaona kibali kwako, ninaona uponyaji kwako, ninaona uzima kwako. Ndio, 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 ndio. Wanaachia nyota yako, wanaachia kibali chako, wanaachia nyota yako, wanaachia nyota yako. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona kibali kwako, ninaona nguvu kwako, ninaona uwezo kwako. Ndio, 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 ndio. Mkono wa Yesu unatawala kwako. Hawatakuweza, hawatakuweza. Ukoma wao wa kijijini hautaonekana kwenye miguu yako, kwenye tumbo lako la uzazi, kwenye kifua chako. Ninasema leo, ninasema leo, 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 leo. Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto. Mwambie Yesu, nimekuja kwa kuhani, nimekuja kutakasika, nimekuja kufunguliwa, nimekuja kuona ukuu wa Yesu, nimekuja kuona baraka ya Yesu. Endelea kuomba wakati huu. Ninaona hatua njema kwako, ninaona kibali kwako, ninaona nguvu kwako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Yesu anatenda kwako. Yesu anatenda kwako.
Yesu anatenda kwako. Yesu anaonekana kwako. Ni saa yako ya ushindi, ni saa yako ya kibali. Lazima mema yatokee kwako, lazima baraka zitokee kwako, lazima nguvu itokee kwako, lazima uponyaji utokee kwako. Ninatoesha ukoma wa kisukari utoweke, ukoma wa presha utoweke, ukoma wa magonjwa ya ukimwi itoweke kwako, ukoma wa wachawi, ukoma wa wachawi leo hii unarudi kwao, warudishie wachawi huo ukoma wa kichawi, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, watupie wao, watupie wao, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ukoma wa kichawi uliotumwa kwenye ukoo, uliotumwa kwenye familia, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, hata pale kazini. Ndio, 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 ninaona moto, ninaona moto. Yes, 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 yes. Piga, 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 piga. Ninaona nguvu ya Yesu kama radi hapa. Ninaona nguvu ya Yesu kama radi hapa. Ndio, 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 ndio. Shambulia, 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 shambulia. Piga, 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 piga. Ndio, ndio. Wao wanaachia, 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 wanaachia. Hao wachawi wa ukoma waliotupa ukoma kwenye ukoo, kwenye familia. Ndio, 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 ndio. Ninaona watu wanafunguliwa hapa, ninaona kibali hapa, ninaona baraka hapa leo, ninaona ushindi hapa leo. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Usiwache, usiwache, usiwache. Ndio, ndio, ndio. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ninaona hatua njema kwako, ninaona kibali kwako, ninaona nguvu kwako, ninaona uweza kwako. Piga, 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 piga. Piga ukoma wa kijijini. Ndio, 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 ndio. Tamka na jina la ukoo, tamka na jina la ukoo, ukoo wa mme wako, ukoo wa mke wako, ukoo wa wazazi wako, ukoo wa baba yako, ukoo wa bibi yako. Ninasema leo, ninasema leo, ninasema leo, ninasema leo, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Fungulia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17. Tutaanza ule mstari wa 11. Tutaendelea nao mpaka ule mstari 14.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Ndiyo.
Wakasimama mbali.
Ndiyo.
Wakapaza sauti zao wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
Hapo hapo. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kutakasika kabisa? Wangapi wako tayari kutakasika kabisa? Biblia inasema Yesu alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Alikipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Sikiliza. Kwenye kijiji akakutana na watu wenye ukoma 10. Halo? Halo? Mtu akifungwa na kifungo cha kijijini, hata akiwa mjini, ule ukoma wa kijijini unamfuatilia huku mjini.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kumbe hawa wenye ukoma Walitoka kijijini.
Amen.
Walikuwepo kijijini.
Ndio.
Kuna wale wenye ukoma wale wanne ambao walisema wanakufa njaa.
Ndio. Ndio.
Halo?
Amen.
Hali yao ni mbaya.
Ndio.
Wakasema tutaenda mjini, tutaingia mjini.
Ndio.
Kumbe walitoka kijijini.
Amen.
Kwa nini wenye ukoma wanatoka kijijini? Kuna roho ambazo zinatembea katika ulimwengu wa roho kutoka kijijini.
Ndio.
Na ile roho ya kijijini inaachilia ukoma.
Amen.
Haijalishi.
Ndio.
Unajua mambo ya kiroho hayana umbali.
Ndio.
Hayana nini?
Umbali.
Kama vile ambavyo tukitamka hapa kwa jina la Yesu, hata kama mtu yuko nchi gani, yuko Kenya, yuko wapi, lile jina la Yesu linafanya kazi hata kama ule mtu amelitamka akiwa Uganda au akiwa wapi.
Ndio. Amen. Amen.
Linafanya kazi. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu ni roho.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sasa watu wanapokuwa wamefungwa na kifungo cha ukoma kutoka kijijini, kinachotokea, huyu mtu hata akiwa mjini, ule ukoma wa kijijini unamtesa, unamfungua.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Na ngoja nikwambie, kama kuna ugonjwa ambao ulikuwa ni ugonjwa wa agizo tu, ni ugonjwa wa ukoma.
Ndio. Ndio. Amen.
Kila aliyeponywa juu ya ukoma alipewa agizo.
Ndio. Amen.
Alipewa agizo.
Amen.
Kipindi cha Elisha alipojiwa na Naaman mwenye ukoma, mtu mwenye kuheshimiwa, sema mtu wa kuheshimiwa, lakini alikuwa na nini?
Ndio. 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 Amen. Mtu wa kuheshimiwa. Ukoma.
Na ukoma.
Amen.
Mtu anaweza kuwa mtu wa kuheshimiwa, mtu anaweza kuwa ni tajiri, lakini ana ukoma.
Ndio. Ndio. Amen.
Ana ukoma.
Amen.
Kisukari ni ukoma.
Ndio.
Hujasema amen wewe.
Amen.
Magonjwa ya athma ya kurithi ni ukoma.
Amen.
Ndio maana ukuta daktari anauliza, nani kwenu ana athma? Kwa sababu wewe una athma. Huyo mtu akikutwa na athma, daktari anauliza, nani kwenu, nyumbani kwenu? Tena anasema nyumbani kwenu, nani mwenye athma?
Ndio.
Kumbe athma ni ugonjwa wa ukoma unaotoka kijijini.
Amen.
Nasema leo nafuta athma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaondoa magonjwa ya athma katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unakuta watu, kuna watu kwenye ukoo zao wengine wanakuwa na matatizo ya vifua tu.
Ndio. Amen.
Wengine wanakuwa na matatizo ya kisukari tu.
Amen.
Ule ni ukoma wa kijijini.
Amen.
Halo?
Amen.
Na kuna wengine wanaumwa magonjwa ya ukimwi tu.
Ndio.
Haina maana wao ndo machampioni makahaba duniani. Ndio maana ule ukoo wanaumwa ukimwi.
Ndio.
Si kweli.
Amen.
Kuna ukimwi mwingine ni ukoma wa kijijini.
Amen.
Ni agano ambalo linatumika kwamba ukoo fulani, ukoo wa Kalumanzira, watu watakuwa wanakufa na ukimwi tu.
Ndio. Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema nafuta magonjwa ya ukoma.
Nafuta magonjwa ya ukoma.
Leo nafukuza ukoma wa kijijini.
Leo nafukuza ukoma wa kijijini.
Utoweke kabisa.
Utoweke kabisa.
Uondoke kabisa.
Uondoke kabisa.
Uachie kabisa.
Uachie kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu hao wenye ukoma walikuwa wanapewa agizo.
Ndio. Amen.
Naamani akapewa agizo, akiambiwa nenda mto Yordani kajichofye mara 7 na ukoma ukatoweka.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Yesu anakutana na watu wenye ukoma toka kijijini.
Ndio.
Wametoka kijijini wana ukoma.
Ndio.
Yesu alipowatazama namna hii akajua hawa watu dawa yao ni kurudi madhabahuni kwa kuhani.
Amen.
Hujasema amina wewe.
Amen.
Hujasema amina wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hebu ongeza ameni mpaka shetani ashangae mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Swali, Yesu alishindwa kuwaponya?
Ndio. Ndio.
Geuka!
Nendeni kwa makuhani.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nendeni kwa makuhani mkajionyeshe ukoma wenu, na mtakapoenda kwa kuhani mtatakasika.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mtatakasika.
Amen.
Mtatakasika.
Amen.
Sema Yesu anaheshimu makuhani.
Yesu anaheshimu makuhani.
Wewe unashangaa shangaa nini? Nasema Yesu anaheshimu makuhani.
Yesu anaheshimu makuhani.
Yesu alipojua huu ukoma umetoka kijijini, dawa yao nyosheni. Tena aliwaambia hivyo hivyo, nyosheni moja kwa moja kwa kuhani.
Ndio. Ndio.
Wengine anasema huduma ya kuhani ni agano la kale. Luka Mtakatifu 17 ni agano la kale, agano jipya.
Agano Jipya. Agano Jipya. Agano Jipya. Agano Jipya. Agano Jipya.
Yesu anapozungumzia kuhani, anazungumzia nguvu ya kusimamia madhabahu.
Ndio. Amen. Ndio, ndio Baba.
Sema amen.
Amen.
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 Kumbe unapoenda kwa kuhani, kuna ukoma ambao lazima utaondoka kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Kuna ukoma ambao hautakaa kwenye maisha yako.
Amen.
Yaani kitendo tu cha kusema mimi naenda kwa kuhani, kuna ukoma wa kijijini unakuachia kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Unakuachia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jamani, hebu niulize swali. Inawezekana hawa makuhani hawakuombea wenye ukoma, ila walipotii sauti ya kwenda kwa kuhani wakaanza kutakasika.
Ndio. Ndio. Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Ndio. Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Kuna wakati ambapo una shida yako, ila kitendo cha kusema leo naenda kumwona kuhani, yaani kile kitendo cha kusema leo naenda kumwona kuhani, ukoma wako unaondoka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ukoma wako unaondoka kwa jina la Yesu. Ukoma wako unaondoka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mashetani yanakwenda kutikisika.
Amen.
Maadui zako wanakwenda kupigwa.
Amen.
Wanaokutakia mabaya wanaondolewa.
Ndio.
Unaposema naenda kumwona kuhani, hakuna ukoma wa kijijini utaonekana kwako.
Ndio. Amen.
Hakuna kifungo cha kijijini kitaonekana kwako.
Amen.
Nyanyuka juu, sema mimi ni mshindi.
Amen. Mimi ni mshindi.
Kuna nguvu.
Amen.
Mwambie mwenzako kuna nguvu.
Kuna nguvu.
Mwambie tena kuna nguvu.
Kuna nguvu.
Mwambie kuna nguvu ya kwenda kwa kuhani.
Kuna nguvu ya kwenda kwa kuhani.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kulikuwa hakuna wachungaji.
Walikuwepo.
Kwa nini Yesu aseme nendeni kwa makuhani? Angesema nendeni kwa manabii.
Ndio.
Sijui au kama Biblia imekosea.
Ndio. Ndio.
Angesema nendeni kwa walimu.
Ndio.
Angesema nendeni kwa mitume.
Amen.
Angesema nendeni kwa mwinjilisti.
Amen.
Angesema nendeni kwa nani? Kwa mtumishi. Lakini tunaona Yesu anasema nendeni kwa makuhani.
Amen. Ndio.
Na Biblia inaposema walipokuwa wanaenda kwa kuhani, wakaanza kutakasika.
Ndio. Ndio. Amen.
Wakaanza kutakasika.
Amen.
Wakaanza kutakasika.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Yesu anakufanyia kwenye maisha yako unapoanza kuja kwa kuhani kwenye madhabahu ya uzima na amani.
Ndio. Ndio. Amen.
Kuna vitu Yesu anakutendea.
Ndio.
Kuna vitu Yesu anakutendea.
Amina.
Kuna vitu Yesu anakutendea.
Amen.
Yaani kitendo cha kukuombea, yani na kuongezea tu upako zaidi.
Amen. Ndio.
Lakini kitendo cha kuja kwa kuhani, kuna kitu kinafanyika kwako.
Ndio.
Kuna kitu kinafanyika kwako.
Amen. Amina.
Kuna kitu kinafanyika kwako. Kuna kitu kinafanyika kwako.
Amen. Amen.